Katika uchunguzi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kutoa amri ya kukamatwa na kuwekwa ndani ya mahabusu ya polisi mkazi mmoja wa Arusha. Tume baada ya uchunguzi imebaini kuwa amri iliyotolewa na mkuu wa mkoa haikuwa halali na haikuzingatia aina ya makosa na utaratibu ulioainishwa kisheria wa utekelezaji wa mamlaka hiyo, na kwamba mwananchi huyo hakuwa mhusika wa madai ya msingi ambayo mkuu wa mkoa huyo aliyatumia kushughulikia suala lililokuwa mbele yake. Ilibainika pia kuwa mkuu wa mkoa huyo alivuka mipaka ya majukumu yake kwa kushughulikia na kutoa maamuzi katika suala ambalo lilipaswa kufuata mkondo wa sheria wa kimahakama, kwa kuwa madai hayo yangeshughulikiwa kama shauri la dawa. Aidha, hata kama kulikuwa na viashiria vya makosa ya kijinai, njia sahihi ingekuwa ni kulielekeza jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.
Baada ya kesi hiyo kuweza kuzungumzwa hapo bwana, tume hii bana iliweza kulaani kitendo ambacho kimefanywa na Paul Makonda cha kuingilia kazi ambayo haimuhusu wala haihusiani na yeye. Hivyo bana ni kama vile wakamuonya fulani. So bana, pia kulikuwa na kesi nyingine ambayo inahusisha kiongozi ambaye anahusishwa na tuhuma ya kuwaingiza chupa sehemu za asili wanaume wawili ambao walifungua mashtaka, lakini swala hili bado halijaweza kufafanuliwa zaidi. Kwa hiyo msikilize tena hapa akiweza kutoa maelezo kuhusu hao vijana walioingizwa chupa.
Ndugu wanahabari, kuhusu chunguzi zilizohusu matumizi mabaya ya madaraka, katika kipindi hicho tulifanya chunguzi mbili ambazo kwanza katika tukio mojawapo, tukio la kwanza, Mheshimiwa Pauline Gekul alihusishwa na tukio la kuwaingiza chupa sehemu ya haja kubwa Bwana Hashim Ali na Bwana Michael Isaria. Baada ya uchunguzi wa tume, kwa kuzingatia maelezo ya watu mbalimbali waliohojiwa na vielelezo ambavyo tume ilivipitia, haikubaini suala hilo kufanyika. Hata hivyo, tume ilibaini kuwa walalamikaji walizuiliwa kwa muda mrefu wakati wakihojiwa na mlalamikiwa kuhusu tuhuma za kutaka kumwekea sumu Bi Gekul pamoja na kupeleka madawa ya kishirikina katika hoteli yake iitwayo Palei Lakeview iliyoko katika mji mdogo wa Babati, na hivyo kusababisha walalamikaji kukosa haki yao ya kuwa huru.